Bwana, karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Nyuguru, nyuma ya kamera yuko Maganga. Niko na shabiki wa Simba Mandala, tunataka tuzungumze naye kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu. Jana Young Africans wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Namungo. Tunataka tuzungumze naye wapinzani wake Young Africans ambao kwenye mechi mbili za ligi kuu walionekana kuteteleka dhidi ya Azam FC, lakini pia dhidi ya Tabora United. Jana wamerudi kwa kishindo. Nataka tuzungumze naye atuambie anaona vipi bwana Mandela.
Safi sana, safi rafiki yangu Mpenja, na leo umenitembelea bwana Sosi, umenitembelea na tumeamua kuja kufanya kazi na Sosi. Sosi, kuna kitu nataka tukielewe. Jana ilikuwa mechi ya wabovu.
So one time, one time.
Jana ilikuwa mechi ya wabovu. Kwa hiyo jana wamecheza mbovu na mbovu zaidi. Lazima tujue. Jana ilikuwa mechi ya wabovu, mbovu na mbovu zaidi. Ukitaka kujua hilo, kwenye ligi kuu hakuna timu rahisi ya kuifunga kama Young Africans.
Bwana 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 bwana, acha acha bwana hii.
I swear naongea mimi hiki kitu. Yanga ndio timu rahisi kuifunga na hiyo kodi nimeipata mimi hapa. Mechi tatu kiangalia Yanga ilizofungwa zote alikuwa anafungwa kwa mipira mirefu counter. Si ndio? Kwa hiyo kitaalamu sasa ukiingia deep nikitumia professional yangu ya ukocha ya Kafu Pro, mimi kocha mkubwa bwana, mimi na Gamondi nasemaga kila siku nimesoma darasa hilo moja na Gamondi yule alifeli.
Wewe ni kocha. Kafu Pro. Aye wapiga hesabu yule.
Umemwona kocha wa Yanga huyu mpya?
Yule kama Ramovic.
Kocha Yanga anaitwa nani huyu mpya? Huyo akopo akai darasa letu sisi, huyo angalaka huko chini huko yeye, yaani darasa la B chini kabisa huko. Alikuwa akai kwetu sisi. Mimi kocha.
Wewe ulikuwa na Gamondi.
Gamondi kafeli. Mimi kwa alofaulu wa kwanza Fadlu nikafuata mimi katika CV za wao wanasemaje?
Bwana.
Nisikilize bwana, nikupe sasa utaalamu ili uelewe mimi kwa kocha. Yanga timu rahisi kuifunga kwa sababu ina mabeki ambao hawana kasi. Na ndio mechi zote tatu Yanga zilizofungwa kafungwa kwenye mipira nini mirefu. Tuingie deep kidogo. Kuna mpira sasa hivi tunaochezwa ambao unaitwa high electrical football. High electrical football, mpira wa umeme mwingi. Zinapigwa adaptan. Unaelewa neno adaptan? Huwezi kuelewa, yaani wewe mtaalamu. Adaptan na zinapigwa current pass. Umeona mechi ya juzi na Waarabu ile? Yanga na wale nani wale wanaitwa wale?
Al Hilal.
Ilipigwa transmitter pass au current pass ilipigwa. Kwa hiyo yule baka alikopo anatembea anakimbia na yule mtoto winga. Alafu wale watoto kwenye mpira wa high electrical wanaojua. Kwa hiyo baka alipishwa hivi cha kalala chini.
Haitaki kukimbizana na umeme.
Wewe uone utashindana na umeme utauweza. Electrical unaijua. Wewe utakujua umeme sio kitu kizuri. Switch ifunge hapa, alafu taa ifunge Morogoro. Ukizima tu taa imetembea. Unajua umeme unatembea kwa sekunde kilomita ngapi? Sekunde moja umeme inatembea kilomita 13.3. Sekunde hiyo, yani ukisema moja ishafika kule. Umeme huo. Kitaalamu sasa hapo ndio unajua si makocha. Unaposomea mpira, mpira umegawanyika katika pande nyingi, ndio maana kuna digestion pass and electrical pass, kuna empirical formula pass, unazijua density and density formula. Mpira umegawanyika sehemu kubwa ndugu yangu. Sio mnauvamia tu mpira mdogo mmoja.
Kwa hiyo Yanga huyu sasa tuseme ameshafufuka baada ya mchezo wa jana.
Yanga ifufuke wapi?
Bwana bwana, gari lishawaka.
Jana nisikize wake wapi?
Gari lishawaka.
Yanga jana nakwambia hii mechi ya jana ilikuwepo mbovu na mbovu zaidi, yani timu mbovu na timu mbovu zaidi ndio zilizocheza. Na ndio maana interview yangu ya jana nilisema kwamba Yanga jana anashinda kwa sababu anaocheza naye ni mbovu zaidi. Yanga mbovu na yule mbovu zaidi. Yanga ni timu rahisi sana. Makocha sikilizeni. Hakuna timu rahisi kuifunga kama Yanga. Mkitumia hii mifumo nakwambia ni mimi. Ukicheza na Yanga ivute hivi. Yaani ivute.
Iache ije kwako.
Yeye ivute hivi kama unapaki basi. Wakishakuja wale kina Jobo wakishakuja hivi. Unapiga wanasogea hivi mbele kwenye anapita kwenye akishasogea mbele hivi ipiga electrical pass.
Diarra anasogea mbele kidogo. Mpaka Diarra anasogea mbele.
Current ipige pasi. Alafu uone.
Wanaanza kugeuza kufukuza.
Wewe kazi ipo watu hao. Watu hao, watu wanashika vichwa kina mwalimu yangu ameshika vichwa hivi. Watu hao, yule sijui nani, watu wanashika vichwa hivi, watu
Kwa formula ya kuifunga Yanga?
unawafuta tu hivi.
Kama unapaki
Au kitaalamu tunaita tu squeeze. Squeeze football, squeeze, una squeeze, squeeze, squeeze. Alafu unaituma transmitter.
ukisha wao wanakuja wote mpaka Diarra anasogea.
Ukisqueeze wanakuja hivi. Alafu una transmitter. Anasogea, akishasogea una transmitter. Kacha. Twende. Kazi ipo. Msiba jana.
Jana toka wanakufa kule. Namungo mimi nimewafundisha yule kocha Mgunda. Hivi Mgunda, wewe mimi kunisikiza nilivyoongea naye kwenye simu. Mgunda nilimwambia, nilimpa mbinu Yanga kucheza naye usibishane naye katikati, kwa sababu Yanga unajua kwenye mpira watu kutonge ukweli. Yanga ana viungo wazuri katikati, ana namba 10 mzuri, namba 8 wanao wazuri. Kwa hiyo ukipishana naye kwenye pasi, Yanga unaacha njia, anakufunga.
Unaacha njia.
Yanga ili umfunge pembeni humu.
Wewe kaa kwako kule.
Weka rudi tu wavute hivi.
Ikiwezekana mpira hata kabaki nao kipa hivi.
Wewe wavute tu hivi. Ukishavuta sasa unapiga transmitter zile. Kacha. Kazi moja watu wanaenda tu hivi. Utaona unakuja kuniambia. Wewe kuona siku ile nani hawa Tabora alichokifanya?
Au waza walichofanya.
Tabora wewe kumbuka goli la pili kwaje? Si ilikuwa penalty. Diarra akuliacha goli, alitoka hadi nje 18 alishika shavu alikaa hivi. Walichokifanya ulikiona Tanzania.
Walipiga transmitter.
Ilipigwa transmitter moja tu, Diarra uli nyuma tu tayari hapa. Ndio Yanga jinsi ya kuifunga. Na ile nyimbo Yanga umeifunga ile tushajua. Kuifunga Yanga tunaita transmitter pass. Ndio basi.
Una squeeze.
Una squeeze and transmit. Umemaliza shughuli.
Kwa hiyo formula ya kufunga Yanga ni
Kitaalamu squeeze and transmit pass.
squeeze, sogea kwako.
Unasogea kwako, unaipiga ndefu.
Transmit.
Shughuli imeisha. Umeua. Nipo mimi, msipoifunga Yanga mimi siongelei tena mpira.
Kwa leo umetoa formula rasmi ya kuifunga Yanga.
Hiyo formula rasmi ni kodi. Jamani, sikilizeni makocha. Ili ifunge Yanga, una squeeze and unasogea.
Squeeze maana yake nini?
Unani wewe ndo unaifutika kwako unarudi nyuma. Kwa hiyo ukisqueeze Diarra kwa anatoka golini kwake anafanya nini ana? Sasa anajifanyaga yeye mtaalamu yule Diarra. Ndiye anatoka golini ana squeeze hivi. Alafu kwa hiyo wewe unaongea na mabeki wako pembeni na mawinga, bwana sikiliza hapa tunapiga transmitter.
Kwa formula ni moja tu, squeeze and transmit.
Basi Yanga unamuua ni bila shida. Bila shida na kwa staili hiyo Yanga atakufa mechi nyingi, tushajua je kodi zenu. Huu mwaka kazi mnao.
Yeah.
Huu mwaka kazi wanayo.
Kwa hiyo gari halijawaka.
Yanga gari wake wapi?
Bwana wewe bwana usiseme hivyo bwana.
Kumbushe kuna Yanga
Lakini umeona kilichotokea Ruangwa jana?
jana bwana na rafiki yangu huyo bwana hata mimi unielewi. Namungo sio timu ya kumpima na Yanga. Namungo mbovu huwezi kumweka chungu kimoja na Yanga waeke hivi wote wabovu, ila Yanga kidogo Yanga yani Namungo ndo mbovu zaidi, huwezi. Mechi inayofuata Yanga na nani anacheza? Yanga mechi inayofuata si klabu bingwa. Si anasafiri?
Anacheza na Belouizdad.
Majibu tunayapata sisi hapa. Majibu sisi tutayapata hapa.
MC Alger.
Nisikilize, majibu sisi tunayapata. Yanga decline of performance, yani mkubali, naimba kila siku. Kiwango kimeshuka. Chama kwenye box jana ulimuona? Chama kwenye box ulimuona jana?
Nilimuona.
Chama Simba kwenye box anakuaga vile. Chama baba, Chama assist ya assist si ya kawaida tu ile.
Lakini si alitoa assist.
Alikuja hadi kwenye box Chama alifinya kwanza atakachekeche kalala chini. Dube tajiri asemwe. Mimi hapo umeniona, mimi umeniona. Mimi na usimbangu wote siwezi kumsema JSM. Jifunzeni kodi na kupeni. Ukitaka uharibikiwe maisha yako mseme tajiri. Maisha yako unataka kuharibu mseme tajiri. Dube kamsema tajiri. Uona msema Bakhresa au nafikiri utataka utaishi kwenye dunia. Hayo ile pake kinachomkuta sasa hivi. Akifika golini kadondoka kalala.
Lakini ndoto ya ubingwa bado wanayo.
Ndoto ubingwa huwezi kuchukua ubingwa. Yanga hawezi kuchukua ubingwa kwenye ligi.
Bwana.
Alafu kuna kitu kwangu ambieni kitu kimoja. Mi furaha yangu jamani Yanga yani mimi katika starehe yangu duniani Yanga tu afungwe. So Simba ishinde. Yaani mi furaha yangu Yanga afungwe, so Simba ishinde. Mimi Simba hata itwe sare mechi 100. Yanga akifungwa mimi nimefurahi. Simba asare, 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 asare kesho afe Yanga. Mimi furaha. Asare, asare kesho Yanga kafa.
Simba afungwe kesho Yanga afungwe.
Mimi furaha. Maana yani leo Simba akifungwa. Yaani ukiniambia nichague, labda wewe umekosea swali, niambie hivi chagua afungwe Simba, yani Simba afungwe na Yanga afungwe. Unachagua
Au Simba ashinde Yanga afungwe unachagua nini?
nini?
Simba ashinde Yanga afungwe unachagua nini?
Yanga afungwe ndio furaha yangu. Yaani ambayo hivi Simba asare, Yanga asare, na Simba afungwe, Yanga afungwe. Nachagua Simba afungwe na Yanga afungwe. Mimi ndo nitachochagua. So Yanga asare, mimi ningeafungwa, Yanga akifungwa mimi ndo nafurahi, furaha yangu juu, juu kabisa. Jana nikopo sina hata raha Yanga mimi kushinda ile mechi. Wewe watu wa Yanga wanajua vizuri.
Yanga kisi. Wewe unajua vizuri tu wa Yanga.
Hata nyinyi mnapiga ngenga sana.
Sisi hatuna ngenga kama Yanga. Yanga wanajitamba jana, kama jana kuna sherehe imefanyika huko, kama vile wamemfunga sijui Bayern jana. Kumfunga Namungo sherehe, watu hawajalala jana, wamekesha. Jana watu wamekesha hadi asubuhi. Unamfunga nani? Namungo watu wanakesha. Mashabiki wa Yanga mpira hawajui, wameuvamia mpira na kupa rekodi zisizokuwa na mpango wote, hawajui. Wewe mshikutana na shabiki wa Yanga muulize swali hivi. Transformation pass unazijua? Muulize. Transmitter unajua? Hajui. Sisi sasa makocha sisi hapa ndo tunakwambia kuna density and velocity. Density and velocity football. Mpira huu umegawanyika sehemu kibao. Density unaelewa maana yake? Au kuna atmosphere. Atmosphere football, kuna muda mpira unaangalia hali ya hewa, hali ya hewa ipoje, ndio mchezaji anakuwa anachemka. Au kuna kitu kinaitwa heat capacity football. Unaelewa mtaalamu? Heat capacity, mtu ashachemka muda huu hapa. Hapo mavambo anatoka jasho. Heat capacity and expansion. Muda huu watu wanatanuka hivi.
Hapo ndo Pacome na kuagusiki hapo.
Sio Pacome bwana, Pacome nani? Pacome anaweza kucheza mpira huu.
Alijaucha na kuagusiki hapo.
Hamna shughuli. Hapo inaitwa expansion. Yaani mpira sasa hapo dimba linapanuka hapo. Hapo muda huo Kibu ipo kule.
Mavambo usikii chochote.
Wewe Kibu ipo huku. Mpanzu yupo huku. Watu kule juu hapo kule juu. Hiyo inaitwa expansion football. Watu wanakucha uwanja unatanuka. Huo muda huo mpira expansion football huwezi kucheza KMC. Unacheza Taifa ambao ule uwanja huku una mita 130 huku mita 100. Expansion football. Ule uwanja wa KMC mdogo huwezi kucheza mpira huo.
Bwana mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, nakubali bwana.